Michezo ya muhula wa pili baina ya shule za upili leo imepokea udhamini wa shilingi milioni 30 kutoka kampuni ya Brookside. Michezo hiyo itaandaliwa kuanzia tarehe 9 hadi 15 mwezi huu mjini Machakos.
Kulingana na afisa mkuu wa mawasiliano katika kampuni ya Brookside, Wilson Okongo, udhamini huu utasaidia pakubwa katika maandalizi ya michezo hiyo.
The Brookside Secondary School Term 1 Games are a clear demonstration of our commitment to corporate citizenship ideals as part of our involvement in initiatives that have a direct positive impact on the people. The Brookside Secondary School's Term 1 Games are a perfect melting point for sporting talents.
Okongo pia alitoa wito kwa kampuni nyingine kujitokeza kusaidia na kudhamini michezo ya shule za upili ili kutambua na kukuza talanta.
We take pride in the role of sports as a catalyst for progress and promotion of individual development and self-fulfillment, and that is as contained in the national goals of education.
Katibu mkuu wa chama cha michezo ya shule ya upili, David Ngugi, alisema udhamini huo utasaidia kufanya maandalizi kabambe.
We started our games last year fully. The year before, we started by having all the games together after COVID. It has been a struggle. And then last year, we put everything together. We had first term games and we had four term two games.
Makala ya mwaka huu ya michezo ya muhula wa kwanza baina ya shule za upili itaandaliwa kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 15 mwezi huu mjini Machakos. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.